Meno huwa yanatengenezwa wakati bado hatujazaliwa, bado ukiwa tumboni kwa mama. Kuanzia wiki ya 8 pale system nyingi zinaanza kutengenezwa ikiwepo na meno. Kwa hiyo unapokuwa unazaliwa tayari meno yalishatengenezwa. Kinachomalizika ni ile calcification, madini kuendelea kujazwa pale ili meno yaweze kuchukua ile shape.
Okay.
Lakini kwa kiasi kikubwa yanakuwa tayari yametengenezwa.
Sawa.
Kwa hiyo madini ya fluoride yanapokuwa yamezidi sasa kwenye maji ya kunywa au kwenye chakula ambacho tunatumia, yanaenda kuathiri utengenezaji wa meno. Kwa sababu meno kiasi kikubwa huwa ni madini ya calcium pamoja na phosphate. Kwa hiyo madini ya fluoride yanapokuwa kwa kiwango kikubwa yanaathiri ule utengenezaji wa meno. Ndio maana tunaona meno yanakuwa ya brown.
Okay.
Yanapokuwa ya brown vile inamaanisha kwamba madini ya fluoride yalikuwa ni mengi sana, yaliathiri utengenezaji wa meno. Na hii inatokea kwenye ukanda ambao ni wa bonde la ufa. Ukiangalia sehemu kubwa ya bonde la ufa kwa sababu ya fluoride. Jino kama kawaida linakuwa na layer tatu. Kuna layer ya nje ambayo tunaita ni inorganic, inaitwa enamel, alafu kuna layer ya katikati inaitwa dentin, ambayo hii inakuwa na madini ya hiyo calcium phosphate na ile organic part. Lakini kuna sehemu ya ndani inaitwa pulp. Sasa ndio kile kiini ambacho kina mishipa ya fahamu na kila kitu. Kwa hiyo kinachofanyika kwenye hii kusafisha meno, wanasema kusafisha meno ambayo inaitwa veneering. Veneering ni kwamba sasa anakuangua ile layer ya nje kidogo. Inatakiwa kuanguliwe kidogo sana, isikwanguliwe sana, kwa sababu unapokuangua sana unaenda kwenye ile layer ya ndani ambayo inaweza kahisi maumivu, au ukiweka kitu cha baridi inaweza kahisi. Lakini hii ya juu yenyewe haina shida kwa sababu haiwezi kuhisi. Ni sehemu ambayo ni ngumu. Kwa hiyo kwenye veneering wanakuangua ile layer ya juu kidogo, yani inatakiwa kama milimita 1, isiende ndani sana. Wanakuangua alafu wanaweka artificial material ambayo ni nyeupe.
Okay.
Kwa hiyo jino linaonekana jeupe. Kwa hiyo ukuta mtu ameenda amekwanguliwa, akakwanguliwa, akakwanguliwa, mwisho wa siku meno yanakuwa sensitive. Akiweka cha baridi, cha moto, anakuwa anapata maumivu. Kwa sababu ile layer ya ndani imeshakuwa exposed.
Okay.
Okay, alichoongea daktari vile kuhusu matibabu ya veneering, anyway, katika hii sekta ya afya saizi kuna wataalamu wengi sana, hasa kwenye social media.
Yeah.
Kuna wengine sio wataalamu haya mambo, lakini wanafanya hizi shughuli kwa kivuli cha tiba mbadala, sijui whatever, wanapopata usajili. Sisi kama sisi tunafanya hii veneering aliyokuwa anazungumzia daktari, hii ya kubadilisha meno tunaita cosmetic dentist, yani ni kama urembo. Si unaona kwa mfano siku hizi wanawake hadi kucha wanaweka za bandia nini, kubadilisha tu muonekano. Unaona eh? Ikifanyika kitaalamu professionally, au madhara yatokei.
Okay.
Kama mtu ana nia kweli kabisa ya kufanyiwa hiyo veneering, kubadilisha muonekano wake, kwa sababu meno sio kazi kutafuna tu. Meno yanabadilisha hata ule muonekano wako. Unajua muonekano unamuongezea mtu confidence.
Yeah.
Kisaikolojia tu meno, kwanza mtu kwa mfano asipokuwa na meno anakosa ujasiri.
Yeah.
Anaweza kawa anacheka anaziba mdomo. Kwa hiyo meno ni sehemu moja katika social, ni muhimu sana. Kwa hiyo hasa kwa mabinti umezungumzia, yani anaanza kujikataa mwenyewe anapoona meno yake ana rangi ile ya fluoride. Unaona? Anapojikataa inamwathiri kisaikolojia, anakuwa na low esteem, yani mwenyewe ile ajikubali kwa kifupi. Mpaka anaanza kutafuta alternative. Ndio hivyo sasa, akishindwa gharama nini?
Ndio.
Akisikia pia anaenda kwenye tiba mbadala whatever, wanamfanyia whatever, baadaye anapata madhara hayo. Lakini sisi Mount Meru tunafanya kitaalamu kabisa.
Okay.
Karibuni huduma hiyo ipo na tutafanya kitaalamu kabisa kiprofession.
Bila kuathiri.
Bila kuathiri. Yeah, kwa Mount Meru tunatoa asilimia zaidi ya 80 ya huduma zinazostahili za kinywa na meno. Kwanza kuna huduma, tukianza huduma za kiupasuaji, meno yanang'olewa. Kama mtu ana uvimbe mdomoni, anaweza akafanywa operation ndogo. Ajali za bodaboda zinavunja sana mataya ya vijana, tunafunga mataya yaliyovunjika. Na ziko huduma nyingine nyingi tu za kinywa kwa upande wa upasuaji. Kwa upande wa kuziba meno, tunaziba meno ambayo hayaumi kwa kawaida tu, lakini kama mtu jino linamuuma, tuna uwezo wa kulifanyia kitu tunaita root canal treatment. Tunaua mzizi wa jino, tunaliziba jino kutoka chini kabisa kwenye mzizi kule ambako mishipa ya fahamu inaingilia. Kwa hiyo jino linabaki afu linazibwa, alimuumi mtu anabaki na jino lake badala ya kulitoa.
Meno ya bandia yapo, hata kama mtu hana jino hata moja huwa tunaweka. Mount Meru tunaweka. Kuna aina kama tatu hivi za kuweka meno ya bandia. Ya kwanza kuna yale meno ya kuvaa na kuvua, hiyo ya kwanza hiyo. Ya pili kuna yale meno au yavui, yanakaa moja kwa moja, yanashikwa na jino lililobaki huku na huku, tunalichonga huku na huku, afu yanakuwa tunaita crown and bridge. Kwa hiyo inakuwa limeshikwa huku na huku, linabaki hapo. Ya tatu kuna kitu tunaita implant. Yaani tunafanyia upasuaji, mfupa unachongwa, tunaweka kama screw kwenye mfupa, ndio unakuwa mzizi, afu tunaweka jino juu yake. Hiyo implant. Kwa Mount Meru si hatufanyi bado. Kwa Mount Meru sisi tuna meno ya kuvaa na kuvua na kukaa moja kwa moja.